Rapper MONI CETROZONE ameachia diss track kwenda kwa ex wake Nai. Kama umefuatilia siku chache zilizopita walikuwa wanarushiana vijembe huko mtandaoni. Of course ni kutokana na issue ambayo ilianzia kwenye usiku wa S2Kizzy pale Kidimbwi, baada ya ile video yao ambayo inaonyesha pamoja wakiwa wanakumbatiana hivi, ndio ilizua maneno mengi sana kiukweli. Wakaja kuandikiana vitu back and forth huko kwenye social media, na MONI CETROZONE akatiz kwamba atakuja na ngoma ambayo inaitwa Kovu. So ukisikiliza pia mashairi ya hii ngoma unaona kabisa yanamlenga ex wake Nai. So mashairi yanasomeka hivi: simu saa 8 usiku, vipi unataka chapati? Mama vipi umemisi mikasi? Wewe ni fundi wa kila kitu, vipi umechunda kwa chati? Una force kukimbizana na wakati, kaa ukijua mapenzi yetu yalinipa sana funzo, japo tulipendana kutwa ndizi kwenye utumbo. Siku tulipoachana tulizua sana gumzo, vijembe ukanipiga sana nyundo. Nikasema shkopa, nilivyosikia unatoka na Madon, nikawa na moka akili yangu nikaiweka mzigoni, na kuogopa maana ulitaka kunitupa shimoni. Tulipotoka unajua ni mbali, majengo sokoni. Yale hayakuwa mapenzi mama, haikuwa sawa. So hii ni chorus. MONI CETROZONE anarudia maneno hayo kwamba yale hayakuwa mapenzi mama, haikuwa sawa, mwenzako nina kidonda cha mapenzi kovu na sijapata dawa. So anarudia maneno hayo kwenye chorus. Verse ya pili, CHID BENZ Chuma anaingia hapa. Shoutouts kwa Chidi kiukweli, amefanya verse moja noma sana, ametulia, nimependa utulivu wake kwenye hii ngoma kiukweli. Nafikiri MONI CETROZONE ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wamepata baraka za verse kali kama hii kutoka kwa rapper CHID BENZ. So Chidi anaanza kwa kusema hatua 2 unarudi 8 kwenye 10, bila complain, bila kukunja ngumi, tryna show up ila anakuona giza, mosh niko clean clean kama Caesar, usije pande hizi nitakuitia mwizi, piga bakora za mbavu mpaka michirizi, no bless no air, no you hauko fair, nilikupa ball na ukashindwa kuchezea, love yangu true but for you ikapepea, hata my crew watching you ukipotea, nothing but full but do you usijetokea, Kalagabao haina part 2 utazoea, shauri zao wanaosema kwamba nakuonea, shauri zao nishazoea wakiongea, niache peke yangu mimi nina mambo yangu, nina njia zangu, mimi nina issue zangu, I'm done. So kwenye chorus kama kawaida MONI CETROZONE anarudi tena akisema kwamba yale hayakuwa mapenzi mama, haikuwa sawa, mwenzako nina kidonda cha mapenzi na sijapata dawa, kovu au vipi? Kwenye verse ya tatu MONI CETROZONE anarudi tena akisema ushakaa ndani ukapika na kupakua, nami sikufanya uwe kipa maana kusko unajua, ikafika tamati hadi tukaamua kuyatua, sitaki hesabu mimba ngapi tuliamua kuzifyatua, kupendana na kuchepuka ni timing kimachale, na mimi best friend zako wote wazuri lazima ni wale. Muda mchache tu ex anageuka shem, fanya yote, ogopa sana mwanamke anayetaka fame. Mwanzo nilitambua kwamba mapenzi yana visa, cha pili sikutambua kwamba kuachana ni vita, na kwa sababu una kitu basi mbali utafika, epuka ubaya wa kashfa ama uzuri wa sifa. Na utofauti ni rangi kati ya donkey na zebra, sitegemei shafti mjini hesabu algebra. Kasura ni kahuruma ila moyoni una ajenda, nishaamua sirudi nyuma kwenda mwana kwenda. So kwenye chorus kama kawaida anarudi tena akisema kwamba yale hayakuwa mapenzi mama, haikuwa sawa, mwenzako nina kidonda cha mapenzi na sijapata dawa. So nilichokigundua kwenye verse zote mbili za MONI CETROZONE ni anazungumza kile kile ambacho alikiandika kuhusiana na ile video ambayo ilisambaa ikiwaonyesha pamoja pale Kidimbwi, na alisema ni kama Nai alianza kuonyesha shobo baada ya yeye kuwa anatumbuiza pale, so Nai akawa anamsnap na nini, baadaye uvumilivu ukamshinda akaamua mpaka kwenda kumhug, kumsalimia na vitu kama hivyo, wakati jamaa anashuka kwenda VIP, au sio? Sasa ukisikiliza haya mashairi kwenye verse ya kwanza, anamuuliza simu saa 8 usiku, vipi unataka chapati? Mama vipi umemisi mikasi? Mikasi nadhani unaelewa nini maana yake hapa, kwa maana ya kwamba umemisi huba, vitu kama hivyo, kwa lugha rahisi turahisishe hivyo. Na anamuuliza wewe ni fundi wa kila kitu, vipi umechunda? Kuchunda ni kama umesanda kwa chat, yani huna soko tena, una force kukimbizana na wakati, Kaa ukijua mapenzi yetu yalinipa sana funzo. Kiufupi ni kwamba anataka kumwambia Nai kuwa hakuna uwezekano wa yeye kurudi tena, kwa sababu mapenzi yao ya miaka 5 yalimfunza kitu ambacho kimefanya pengine amjue Nai ni mwanamke wa aina gani. Anaendelea akisema kwamba japo tulipendana kutwa ndizi kwenye utumbo. Sasa hapa nadhani watoto wadogo inabidi wakalale kidogo, watu wazima wazungumze vitu vya kiutu uzima. Ndizi kwenye utumbo, watu wazima nadhani mnanielewa hapa. Ameendelea akisema siku tulipoachana tulizua sana gumzo, vijembe. Of course unafahamu kipindi wameachana namna ambavyo ilikuwa. So hata kwenye hii line ambayo anasema kwamba nikasema shkopa nilivyosikia unatoka na Madon. Madon ni matajiri. Unafahamu hii sio mara ya kwanza Moni kuzungumza kuhusiana na mwanamke wake kutembea ama kutoka na watu ambao wana uwezo, wana fedha. Kuna lines nyingi sana ambazo alishawahi kuziongea, na kuna kipindi ikasemekana kwamba jamani kama anahisi pengine Diamond Platnumz alipita na mwanamke wake. Kwenye moja ya ngoma kuna line anasema visosado vya mjini tuna share mpaka na Platnumz. Nadhani ni miongoni mwa lines ambazo zinapatikana kwenye ngoma yake. Sio hapo tu, kuna baadhi ya ngoma pia ashagusia vitu kama hivyo, though hajawahi kuweka wazi, lakini ilikuwa inadhaniwa hivyo ama inasemekana hivyo. So anaendelea anasema nikawa na komaa, akili yangu nikaiweka mzigoni. So baada ya kuachana na Nai, kiufupi jamaa akaona potelea pote, kwa sababu kama ameshaamua kuchukuliwa na mabosi matajiri, acha nidili na mambo yangu, niweke akili kwenye kazi. Na kuogopa, maana ulitaka kunitupa shimoni, tulipotoka ni mbali, majengo sokoni. So hapa kiufupi ni kwamba Moni anajaribu kuonyesha kiasi gani kuwa sasa hivi Nai hayupo kabisa kwenye roho yake. Yani ni ex ambaye huko mbele anasema anamuita shemeji, yani ex amegeuka kuwa shemeji na anamuogopa kwa sababu mbali na kutoka naye kitambo mbali sana, ikafika muda ni kama mwanamke kamgeuka akataka kumtupa shimoni. Kumtupa shimoni ni kumtenda mtu, kumfanyia vitu ambavyo pengine hata yeye hawezi kuamini. Kwa kipindi chote ambacho tumekaa pamoja miaka 5, unawezaje kunisaliti ama kunifanyia hivi? Ameendelea akisema kwamba yale hayakuwa mapenzi, of course hiyo ni kwenye chorus. So Chidi naye amekuja hapa kazi yale yale ambayo MONI CETROZONE, kwa sababu ya message yenyewe ya Kovu na kinachozungumza kwenye hii ngoma, mistari ya Chidi imepiga msumari mule mule, kwa maana ya kwamba wewe baki na maisha yako, sikutaki na vitu kama hivyo. Mfano mzuri, kuna hii line ambayo CHID BENZ anasema kwamba niko clean clean kama Sizzla, usije pande hizi nitakuitia mwizi, piga bakora za mbavu mpaka michirizi. So ni kama anamwambia usilete shobo, yani kaa fanya maisha yako, yani ukija huku nitakutreat kama mwizi, yani kufanyia visanga tu. Ameendelea akisema kwamba piga bakora za mbavu mpaka michirizi, no bless no air, no hauko fair, nilikupa ball na ukashindwa kuichezea, nilikupa nafasi ukaitumia vibaya. Unaweza ukaelewa hiyo line kwa engo kama hiyo hapo. Love yangu true but for you ikapepea, yani kwamba mimi nilikuwa real kwenye mapenzi na wewe, lakini kwako ilikuwa ni kama unanichoresha tu, unanichora. Hata my crew watching you ukipotea. So maamuzi ya Nai kuachana na MONI CETROZONE ni kama Moni, I mean, kwa hiki ambacho anakizungumza Chidi, kwa sababu ni ngoma ya Moni, crew ya Moni ilikuwa inamuona Nai kama anapotea hivi, kujichanganya na watu ambao pengine hawako real kwake, na yeye anawaona kama ni watu wa kuwakumbatia na kuwapenda na kumsahau Moni ama kumwacha Moni. Ameendelea huku mbele anasema Kalagabao haina part 2 utazoea. So kiufupi anamaanisha kwamba hiyo ilishapita hiyo, hakuna mwendelezo tena wa mapenzi, tumeachana, kamata 50 zako na mimi nishike zangu. Ndio kile kile ambacho Moni amekizungumza kwenye ile video yake ambayo aliweka akionyesha kwamba Nai ni kama alikuwa anamletea shobo hivi, afu jamaa hana time wala nini. Hata kwenye verse ya 3 pia MONI CETROZONE anarudi akisema hivyo hivyo, na mwishoni anamwambia wewe si una kitu basi utafika mbali, so pambana na michongo yako na mambo kama hayo. Hata issue ile ya kusema kwamba Moni alitaka kuchoma duka, unafahamu naye aliandika kwamba MONI CETROZONE kuna kipindi alimind kuona naye amefungua duka. So kuna line Moni kamjibu humu anasema kwamba alijua kwamba yeye sio goalkeeper anaweza kuscore. So tafsiri yake ni kwamba Moni alimuona Nai sio mwanamke tu wa kuletewa vitu nyumbani, kwamba anaweza akatafuta pia, na ndio maana alimruhusu aweze kufanya mitikasi yake, afanye biashara na vitu kama hivyo. So ni majibu ya kile ambacho naye alikisema kuonyesha kwamba jamaa kama hakupenda hivi yeye kufanya kazi, kufanya muziki pia na mambo kama hayo. Anyway, ni ngoma ya kwake MONI CETROZONE ikiitwa Kovu akimshirikisha rapper Chuma CHID BENZ. Ngoma iko tayari kwenye YouTube channel yake, kama hujaisikiliza make your time kwenda kuisikiliza, au sio? Miongoni mwa ngoma kali sana ambazo kwenye upande wa game hii ya hip hop nimezisikia hivi karibuni. Kama umesikia pia utakuwa na vingi vya kusema hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention!
Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.